Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata hapa kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni saa 2 usiku pamoja na saa 4. Kama utahitaji mwendelezo kwa haraka, lipia shilingi 4,000 au shilingi 1,000 kila episodi. Namba ni 0677 062 012. Sehemu ya 10, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo wakati Dula ameshaingia chumbani mwake alistaajabu sana kuona kile ambacho alikuwa amekiona. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11. Katika harakati za kurudi nyuma, Dula kadondoka kabla ya kufikia mlango. Aliwahi kunyanyuka na kutimua mbio kuondoka huko akiwa anapiga yowe la kuomba msaada. Wakati akiwa anaziendeleza mbio hizo huko akiwa anaacha yowe hilo, alipishana na Midosho aliyekuwa anapiga hatua za haraka haraka katika njia iliyokuwa inapita karibu na kijumba chake. Midosho alisimama, alikuwa anamshangaa Dula tu aliyekuwa akiziendeleza hatua zake kwa kukimbia. Wewe, sijui hata ana shida gani huyo, alijiuliza vile Midosho huku akiwa anaendelea kumshangaa tu, lakini mwisho wa siku aliamua kumpotezea na kuziendeleza hatua uelekeo ambao alikuwa anaujua mwenyewe. Katika hospitali ya Muhimbili, Hassan alikuwa anazipiga hatua za haraka haraka kuelekea mahali ambapo alikuwa amepewa maelekezo kwamba ndipo Forogo alipo. Mara baada ya hatua zile ndefu akafika eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na Forogo. Alisimama na kuanza kukagua kagua kwa macho kuona kama atamuona Forogo. Mara baada ya kumkosa akaamua atoe simu yake mfukoni na kuanza kumpigia. Akiwa ameiweka simu ile sikioni mwake, ghafla alishtuka ameguswa begani kwa nyuma. Aligeuka kwa nguvu kutokana na kutotegemea kule kuguswa. Alikutana na Forogo aliyekuwa katika uso wa huzuni sana. Macho yalikuwa ameshaanza kumvimba. Ulikuwa ni uvimbaji wa baada ya kulia. Vipi Forogo? Hasani aliuliza vile huku akiwa anatoa mkono wake chini na kurudisha simu mfukoni. Kuna mchezo hapa bwana daktari amenichezea. Yaani ananiambia sijui mavitu gani wakati yeye ndiye aliyeidhinisha mke wangu afanye operation ya tumbo rafiki yangu. Operation ya tumbo? Kwa tatizo gani? Ndo hapo sasa nashindwa hata kuelewa. Alafu mwenyewe eti anakataa kwamba hajaidhinisha kitu kama hicho, wakati sahihi yake kabisa inaonekana kwenye faili na madaktari kwamba yeye ndio aliye ruhusu mke wangu afanye upasuaji wa tumbo. Alafu sijui ananiambia oh, ushirikina, haki ya Mungu wala ina hapa, lazima nimfunge. Yaani awafanye watoto wangu wabaki bila mama kwa uzembe wake yeye. Wala inasema kwamba lazima atafungwa tu. Forogo alizidi kuzungumza vile kwa akiwa anavuta kamasi za kilio. Mbona bado sijaelewa. Kwa hivyo Shema kashafanyiwa hiyo operation ya nyonga au bado? Operation ya nyonga wapi mzee? Wamefanya operation ya tumbo. Eti kwa madai kwamba wamesahau mkasi tumboni. Kwani alishawahi kufanya operation hiyo ya tumbo mpaka wasahau mkasi? Hapana. Yaani hata mimi ndo nashangaa ni kipi hasa kilichomfanya afanyiwe hivyo. Yaani Hasani, lazima nimfunge huyo. Siwezi kabisa kuvumilia. Hasani aligandisha uso wake juu kama mtu aliyekuwa anafikiria jambo fulani hivi. Ghafla akaonekana kama aliyekumbuka kitu alichokuwa akikifikiria kwa kushusha uso wake chini kuutazamisha kwa Forogo. Forogo, kuna kitu ambacho nafahamu hujui. Nilikuwa naomba nikueleze. Kuna mchezo hapa babu unachezwa. Na usipoangalia wanaweza kumfunga daktari wa watu, kumbe na yeye pia akachezwa mchezo tu, sio yeye. Hassan alinyamaza kidogo huku akiwa anamtazama Forogo usoni. Unamaanisha kitu gani? Aliuliza vile Forogo huku akiwa anaangaza kwa makini uso wake uliovimba machoni kwa Hasani. Kuna uchawi mkubwa sana unachezeshwa rafiki yangu, na usipoangalia utapoteza kila kitu. Shtuka mwamba. Sijaelewa Hasani. Sasa huyo wa kunifanyia uchawi mimi ni nani? Na kwa kipi ambacho niko nacho au ni kwa kipi ambacho nimemkosea? Kwani mchawi mpaka uwe na kitu kikubwa ndo akuchawie?
Rafiki yangu, nina uhakika kabisa anayekufanyia uchawi huu si mwingine bali ni mama yako. Mama yangu? Hassan alizungumza bila kijua neno alilolitoa Furugo kwa mshangao na alama ya ulizo fulani ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekatisha. Na kumbe haikuwa vile. Ndio mie babangu. Ndio mie babangu wewe. Hassan aligeuka nyuma kwa kasi mara baada ya kusikia sauti hiyo ikijibu kutokea mgongoni mwake. Aliyatoa macho yake kwa mshangao mara baada ya kumwona Bi Mwantumu akiwa amesimama na pembeni alikuwa amesimama mama mkwe wake na Furugo. Au jambo mwanangu Hasani? Bi Mwantumu aliacha swali hilo kwa akiwa anamtazama Hasani kwa bashasha. Si jambo mama. Ndo nafika. Hasani alizungumza vile kwa taabu kwa akiwa anacheka cheka tu. Bi Mwantumu aliacha tabasamu kabla ya kufunua midomo yake na kisha kuzungumza tena. Nimesikia leo mkamwana wangu anafanya operation, nikasema kwamba ngoja niwahi. Sasa pale nimemkuta mwile rafiki yangu hapa akaniambia kwamba Furugo katoka sasa hivi. Yule pale anazungumza na rafiki yake. Ndo huyo tukachukuzana mpaka hapa. Ehe. Mgonjwa anaendeleaje? Bi Mwantumu alizungumza vile huku akiwa anamtazama mwanae Furugo mara baada ya kugandua uso wake kutokea kwa Hasani. Furugo aliinamisha uso wake chini huku akiwa anazuia macho yake aliyokuwa yakimtoka. Vipi, mbona mpo hivi? Bi Mwantumu alishangaa sana kwa akiwa anageuza uso wake kumtazama mama yake na Sando aliyekuwa amesimama pembeni yake. Eti Mwile, kuna kitu gani? Hata najua basi. Yaani hapa naona wanaingia huku mara kule, nasikia operation tu ya tumbo mara wa, yani maneno mengi hakuna hata moja lenye najua. Mama Sando alijibu vile huku akiwa anaonyesha hakuna lolote ambalo alikuwa anajua. Aligeuza tena uso wake kutazamisha walipo Hasani pamoja na Furugo. Baba, kwani kuna nini? Ama mgonjwa amezidiwa? Swali hilo ni kama lilitibua uchungu kutoka katika moyo wa Furugo. Akajikuta akiwa analia huku akiwa anaegemeza uso wake kwa kufunika kwenye moja kati ya nguzo ya jengo hilo jirani na eneo ambalo alikuwa amesimama. Furugo, acha basi rafiki yangu, atapona tu. Hasani alizungumza vile huku akiwa anampiga piga Furugo mgongoni. Atapona wapi Hasani wakati mke wangu kafa mzee? Ataponaje sasa? Aliyekufa anapona Hasani? Mke wangu Hasani. Furugo akajikuta akiwa anaachia kilio waziwazi mara baada ya kauli hiyo. Nini? Yaani mkamwana wangu ninayempenda jamani kafa? Bi Mwantumu naye alipokea maneno ya mwanae Furugo kwa kuangua kilio huku akiwa anashikisha mikono yake kichwani. Mama Sandra yeye alibaki ameganda tu asiamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Muda wote alikuwa anafahamu kwamba binti yake yupo kwenye operation. Hakuwa anafahamu kabisa taarifa zile za kifo. Iweje wamekufa ghafla kiasi kile? Akaishikisha mikono yake kifuani mwake upande ulioko moyo wake akionyesha mshtuko wa waziwazi. Taratibu alikuwa akienda chini. Vijana wawili ambao walikuwa jirani na eneo hilo mara baada ya kushuhudia hali hiyo kwa mwanamama huyo, wakazipiga hatua za nguvu kumwahi kabla hajafika chini. Ndipo Hasani naye akashuhudia tukio hilo. Alisaidiana na vijana wale kumbeba na kumpeleka katika sehemu ya wazi iliyokuwa na ukoka pembeni kidogo ya eneo hilo. Wakamlaza na kuanza kumpepea mara baada ya kumwona akiwa anapumua kwa kasi. Haya, mpeni hewa jamani. Hasani alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka katika eneo hilo kuwaelekezea watu waliokuwa wameshajisogeza eneo hilo kushuhudia nini kilichokuwa kinaendelea. Furugo naye alifuta machozi yake, akaamua kujikaza huku akiwa anachukua nafasi ya kumbebeleza mama yake aliyekuwa anaonekana kuguswa kweli kweli na msiba wa mke wake na mwanae. Hassan alipaza sauti kumwita nesi aliyekuwa anakatiza katika eneo hilo kusudi aweze kumchukua mama Sandra kwa matibabu ya kupunguza presha ya kushuka iliyomkamata mara baada ya kusikia binti yake amefariki. Yule nesi bila kuchelewa alienda kuchukua kitanda maalum cha wagonjwa na kufika katika eneo hilo. Hasani akisaidiana na wale vijana wa awali wakamnyanyua na kumlaza juu ya kitanda hicho. Yule nesi alianza kukisukuma kile kitanda katika chumba maalum. Hasani yeye akazipiga hatua kuelekea walipokuwa ameketi Furugo pamoja na mamake waliokuwa kwenye maombolezo tu. Hivi ni kweli huyo mama anaweza kuwa ni mhusika wa kifo cha Sandra? Hapana. Maana singekuwa nalia namna hii. Ina machozi kama yote. Sasa ni kwa nini nilimuona kule makaburini? Na Kwa ilikuwa ni ndoto tu. Hassan alikuwa anajiuliza maswali na kujipa majibu mwenyewe. Ilikuwa ni wakati akizipiga hatua kuelekea alipokuwa Forogo, huku macho yake akiwa ameyagandisha kwa Bi Mwantumu. Aliwafikia. Mama, poleni sana na msiba. Ndo kazi ya Mola hii. Siku zote huwa haina makosa. Yeye ndio aliyomleta duniani na akasababisha sisi tumjue, na ni yeye huyo huyo pia aliyemchukua katika dunia. Kwa hivyo inabidi tushukuru tu kwa kila jambo. Hassan aliyekuwa amesimama karibu yao alizungumza vile huku akiwa anampiga piga Mwantumu mgongoni aliyeketi kwenye benchi, huku Forogo akiwa pembeni yake amejinamia tu. Inshallah baba, lakini inauma kweli nikifikiria wale watoto wadogo alioacha da. Yani acha tu. Bi Mwantumu alizungumza vile huku akiwa anaukamata upande wa kanga aliyokuwa amevaa katika mwili wake, akautumia kujifuta machozi aliyokuwa yameganda katika uso wake. Hassan alibaki akiwa anamtazama tu. Akajisogeza alipoketi Forogo na kisha kwenda kuketi. Forogo, akaita vile. Forogo aliinua kichwa chake kumtazama Hasani. Kwa hiyo maiti iko wapi? Iko mochwari. Tunaweza kwenda kuiona? Twende. Wakajiinua na kisha kusimama. Mnaenda wapi tena? Tunaenda mochwari mara moja mama, Hasani alijibu vile. Ah. Kwa hiyo naisubiri tu hapo mama angwe. Haya sawa. Wakaondoka. Tundwi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. We bwana wewe, mke usi ule pale na kuita bwana. Mzee mmoja aliyekuwa amejiketisha kwenye benchi alilokaa na wazee wenzake pamoja na wanaume wenye umri mkubwa walikuwa wanapata tu vikombe vya tangawizi. Alizungumza bila akimkamata mzee Boko begani kabla ya kutoa mkono huo na kuonyesha kidole chake sehemu husika. Kuzungumza kule kulifanya maongezi ya porojo yaliyokuwa yakiendelea kwa wazee wale kukoma. Watu waligeuza nyuso zao kuangalia kule ambapo alikuwa anaonyeshwa mzee mwenzao. Oho, shida yangu hiyo. Mzee Boko alizungumza vile kwa akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kusimama mara baada ya kumwona mke wake ng'ambo ya barabara upande wa kuelekea nyumbani kwao. Nipege basi hicho kipisi chenyewe basi nikimalizie. Au umeshasahau kama ulituambia mke anakukatazaga kuvuta sigara? Mzee mmoja aliyeketi jirani alipojinyanyua mzee Boko alizungumza vile kwa akiwa anajiandaa kupokea kipisi cha sigara kilichopo mkononi mwa mzee Boko. Alafu kweli nilitaka nisahau kabisa hapa. Mbona nikikiona cha ntema kuni ndende mimi. Wazee wenzake wakaangua kicheko mara baada ya kauli ile kutoka kwa mzee Boko. Jamani, mcheke taratibu we. Asije akasikia sasa. Usiku ni mrefu mjue, na baridi hii utaomba uzaliwe upya. Mzee yule alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuondoka akiwa anawaacha wazee wenzake mbavu hawana kwa kuangua vicheko. Boko alizipiga hatua za haraka haraka kuelekea kule ambapo alikuwa amesimama mkewe. Alikuwa anatema mate chini pasipo kuyafikia. Alimfikia mkewe. Bwana, yo mate yako vipi kushindwa kufikia? Unanikera kweli wewe. Alipokelewa na kauli hiyo kutoka kwa mkewe aliyokuwa anaonyesha kuchukizwa na Boko. Unafikiria tamate mengi basi mke wangu. Kwanza shapepea na upepo tayari. Kujiendekeza tu. Naona leo umekuja na kisirani kipya mke wangu. Kwa ulionifanyia unafikiri ni mazuri? Yapite nayo. Umesema unakuja huku kutafuta mboga. Hiyo mboga ndo mpaka sasa hivi? Na ulikuwa na maana gani? Kwani sasa hivi saa ngapi mke wangu? Hata saa 6 tu bado. Kwa hiyo ikiwa saa 6 bado, jamani, si muda wa chakula ndo unakuwa bado. Kujiendekeza tu. Na mbona Forogo anakupigia simu yako upatikani? Ha? Mzee Boko alishangaa tu vile kwa akiwa anajisachi mfukoni. Nimeacha chaji bwana. Kwa hivyo mfukoni ulipokuwa unatafuta ndo chaji yenyewe ama? Ah, si unajua uzee tena bwana. Hauna uzee wowote wewe. Ni kujiendekeza endekeza tu. Hivyo nafikiri umri unarudi nyuma eh? Bwana wewe usinipande kichwani bwana. Amesemaje kwani? Sio kukupanda kichwani. Umezidi kujiendekeza na wewe. Na ulichokuwa nakitaka umekipata sasa. Kipi? Aliuliza vile mzee Boko huku akiwa anamtazama kwa mshangao sana mkewe. Umeamua kumuua mkamwana wako wewe? Mkamwana gani? Mzee Boko aliuliza vile huku akiwa anakunja uso wake kidogo. Unashangaa mkamwana gani? Si ndio huyo mke wa Forogo ama?
Mke wa Furugu amekufa? Unashangaa nini? Si ndio ukamchukua tena umle nyama na wewe? Si ndio ulichokuwa unakitaka ama? Yule mtu kakusaidia kukusitiri katika nyumba yake miaka yote hii. Umeona hata haitoshi, umroge kabisa asikumbuke nyumba yake. Lakini unayo ukaona haitoshi, ukaamua kumuua kabisa hata mke wake. Ndio umekipata kitu gani sasa? Faida gani umepata? Wewe nani kakwambia maneno hayo? Mbona unaropoka ropoka tu wewe? Mzee Boko alizungumza vile kwa akiwa anaangaza angaza pembeni kama kuna yote aliyokuwa anasikiliza maneno hayo ya mkewe. Alipoona hamna mtu yoyote karibu yao, aligeuza uso wake kumtazama mkewe akiwa ameukunja uso wake. Unafikiri duniani kuna siri? Yote unayoyafanya watu wanazipata habari zako. Sema wanapenda kukujamazia tu. Habari ndo hiyo. Mkamwana wako kashakufa tayari. Kamchukue ule nyama. Mke wake alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea nyumbani kwake. Mzee Boko alibaki akiwa ameduaa kwa maneno yale ya mkewe akiwa anamvuruga kichwa kweli kweli. Mama Mariam kafariki. Imekuwaje tena jamani? Mzee Boko aliduaa tu kwa akiwa anajiuliza maswali chungu mzima yalikuwa yamejaa tu katika fikra zake, akiwa bado amesimama hapo kuna kumbukumbu zikamjia ndani ya kichwa chake. Hilo ndio linawezekana, na tena ni kama kutafuna biskuti tu. Lakini ushafikiria kwamba mpwa wako utampatia dhiki isiyoelezeka? Ina maana hii ndio dhiki ambayo alikuwa amenieleza mganga Ndimbo? Akajiuliza tena swali jingine mara baada ya mawazo yale kuganda kichwani mwake. Hapana, lazima nirudi kwa mganga kusudi nikafahamu vizuri juu ya hili swala. Mzee Boko alijisemea vile huku akiwa anazipiga hatua kuondoka katika eneo hilo kwa kuikamata njia ya kuelekea kwa mganga. Alikuwa anaziongoza hatua za haraka haraka akitembea mithili ya mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Alikuwa anaenda kwa mganga Mzee Boko. Katika hospitali ya Muhimbili, Furugo na Hasani mara baada ya kwenda kwa daktari na kupewa kibali cha kuingia mochwari, wakaziendeleza hatua zao kulielekea jengo lililokuwa limepata bahati ya kupewa majina mengi sana, ikiwemo lile maarufu la kiboko ya nyodo na majivuno, yani mochwari. Mara baada ya muda wakalifikia jengo hilo. Wakati wakiwa wanaingia ndani ya jengo hilo, mlangoni kuna mtu alipishana naye, alikuwa anatoka. Hassan alionyesha kuwa na mashaka na mtu ule. Alisimama na kuelekezea uso wake kumtazama yule mtu ambaye alionekana kuwa ni mzee asiyeweza kutembea sawa sawa. Hassan alikuwa tu kwa akiwa anaamua kuzipiga hatua kumfuata Furugo aliyekuwa ameshazama ndani ya mjengo ule. Hey, hey, hey. Sauti ya mtu akiita ikifuatia nyuma yao ilianza kusikika. Hassan alisimama. Alipogeuza uso wake nyuma ndipo alipokutana na mlinzi wa jengo hilo. Vipi? Mlinzi alihoji vile huku akiwa anazipiga hatua kumsogelea Hasani. Alikuwa anatembea kwa kuyumbayumba mithili ya mlevi wa pombe aina ya konyagi ya moto. Hata sauti yake pia ilikuwa inatoka kilevi vile vile. Akamfikia. Kuna maiti tumekuja kuitazama. Kibali kiko wapi? Alihoji vile mlinzi mithili ya mtu aliyekuwa amejaa na dharau kweli kweli. Oya Furugo, alizungumza vile Hasani kwa akiwa anageuzia uso wake kule ndani. Ni nani kampa huyu ruhusa ya kuingia sasa? Kuna mali za serikali huko, mnataka zipotee nifungwe mimi? Alizungumza pale mlinzi huko akiwa anazipiga hatua zake za kuyumbayumba kuingia ndani ya jengo hilo. Hasani akamfuatia kwa nyuma. Walimfikia Furugo aliyekuwa amesimama ndani mara baada ya kusikia akiwa anaitwa. Mbona umeingia ndani bila ruhusa? Wakiniruhusu yuko wapi sasa? Si mimi hapa. Na kipindi naingia ulikuwa wapi? Hilo alikuhusu. Jibu swali, kwa nini umeingia bila ruhusa? Acha upumbavu wewe. Shika tuonyeshe maiti yetu haraka. Furugo alizungumza vile kwa akiwa anamtupia karatasi kwa jaziba kweli kweli. Sasa ndio tuseme una hasira sana ya kufiwa au unahoji. Kwa yani alijaribu kuzungumza pale mlinzi huku akiwa anainama kuiokota ile karatasi, lakini akashindwa kuendelea kumaliza neno lake ambalo alikuwa amekusudia. Alifanikiwa kuinuka na ile karatasi na kuisogeza karibu na uso wake tayari kwa kuisoma. Oh, kumbe ni ile maiti inayobadilika badilika. Mlinzi alizungumza pale kwa akiwa anazipiga hatua akiyumba yumba, hatua moja mbele mbili nyuma. Furugo alishangaa sana mara baada ya kauli ile kutoka katika kinywa cha yule mlinzi cha pombe. Unasemaje wewe?
Aliuliza vile huku akiwa anazipiga hatua kumfuata mlinzi aliyekuwa akiendelea na safari huku mkono wake ukiwa na ile karatasi. Matangazo ya kifo hapa, mlinzi aliuliza vile huku akiwa anamalizia na kusonya kilevi. Wakafika upande wa makabrasha ya maiti. Yule mlinzi akalivua kwa nguvu kabrasha moja na kusababisha lifunguke. Ndani yake ulionekana mwili uliofunikwa shuka jeupe. Mna bahati sana nyamjanikuta nimelewa. Pende ningekuwa nimelewa hapa nisingewafungulia kirahisi kabisa mpaka mnipatie pesa. Furugu akayakodolea macho yake ndani ya kabrasha lile. Taratibu aliingiza mkono wake na kulifunua lile shuka upande wa kichwa wa mwili ule. Alifanikiwa kulifunua na kuwasha wazi uso wa mwili ule. Aliyafumba macho yake kwa nguvu kabla ya machozi yaliyokuwa yakibisha hodi kutoka. Uchungu mkali ukamba katika moyo wake mara baada ya kumwona mke wake akiwa amefumba macho yake, hasemi wala kutingishika. Macho yake aliyokuwa anayasifia kila siku kwamba yalikuwa na uzuri wa asiri hayakuwa tena yakipepesa. Mama Mariam. Nani? Kwani kuna kina Mama Mariam wangapi humo ndani bwana? Mimi sio Mama Mariam bwana. Mimi ni mke wako. Hata kama tuna watoto bado cheo changu ambacho Mwenyezi Mungu anakifahamu kina nafasi yake kuliko hata watoto ambao wananipamba kwa majina yao. Niite mke wangu basi au niite Eshe, jina zuri ambalo ulinipatia mara baada ya kubadilisha dini ya wazazi wangu. Eshe. Haya, Lebeka mme wangu, aliitika vile mke wake huku akiwa anatabasamu na kukigemea kichwa chake begani mwa mumewe. Yalikuwa na mawazo tu ambayo Furugu alikuwa anayapata kichwani mwake wakati amefumba macho yake. Yalikuwa yanamwaga machozi mara baada ya kuishuhudia maiti ya mkewe. Hassan akazipiga hatua na kujisogezea karibu na Furugu. Akanyanyua mkono wake wa kuume na kuutulisha mgongoni mwa Furugu na kuanza kumpiga piga na kumpa pole. Pole sana bro, jikaze. Hassan alizungumza vile kwa akiwa anaupeleka mkono wake wa kushoto katika mwili wa Sandra. Akafunua shuka kidogo maeneo ya tumboni. Alishangaa kidogo, ndipo akazidisha kasi ya kufunua mwili ule zaidi. Ha! Furugu alifumbua macho yake mara baada ya masikio yake kupokea sauti ile ya mshangao ya Hasani. Nini? Furugu aliuliza vile huku akiwa anaangaza macho yake alipokuwa katika mwili wa mkewe alipokuwa amefunua Hasani. Mara sauti za matairi ya kitanda cha chuma ikasikika ikiwa na buruzwa sakafuni. Wote waligeuza nyuso zao kuangalia mlangoni. Mikono yao bado ilikuwa imebaki kwenye ile shuka ambalo alikuwa amefunua. Waliona kitanda kilichobeba mwili kikiburuzwa kuingizwa ndani. Mmoja kati ya manesi waliokuwa anaburuza kitanda kile akaita vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea kule ambapo alikuwepo Hasani pamoja na mwenzake Furugu. Aliwaacha wenzake waliokuwa wamesimama na kitanda kile. Naam nesi. Yule mlinzi aliitikia huku akiwa anazipiga hatua kumfuata. Walikutana katikati. Mzigo wako mwingine hapa. Utakuwa namba ngapi? Nesi aliuliza vile huku akiwa anajiandaa kuandika kwenye karatasi aliyokuwa ameibana kwenye faili. Itakuwa ni 25 nesi. 25 eh? Ndiyo, aliandika nesi. Kwa hiyo waiweke wapi? Hebu twende. Wakazipiga hatua pamoja kujisogeza kule ambapo ilikuwepo maiti ile. Hasani na Furugu aligeuza macho yao kwa pamoja kwenye maiti yao. Bado sijaelewa ujue. Hasani alizungumza vile kwa akiwa anamtazama Furugu usoni. Hebu, Furugu alizungumza vile kwa akiwa analifunua lile shuka lote. Yaani huyu amemtoa katika chumba cha upasuaji alafu akamrudishia nguo zake kweli? Sasa ni wapi alipomfanyia operation? Hasani alizungumza vile kwa akiwa anaendeleza tu makini kwa kagua sehemu ya tumbo walioambiwa kwamba amemfanyia operation iliyoondoka na uhai wake. Wote walibaki tu wamepigwa na butwaa mara baada ya kutokutana na sehemu yoyote iliyoashiria kwamba alikuwa amefanywa upasuaji. Zaidi walikuta tu ile jeraha ambalo lilitokana na kupata ajali ya pikipiki. Mama, kweli uchawi upo. Lazima nimwambie ukweli rafiki yangu juu ya kile ambacho nilikiona kule makaburini. Hata kama itakuwa ni ndoto basi lazima nimwambie. Hasani alijikuta akiwa anawaza vile huku akiwa anaendelea kukodolea macho mwili wa shemeji yake. Baada ya hatua za mwendo mrefu, hatimaye mzee Boko alifanikiwa kufika kwa mganga mzee Ndimbo. Alipanga foleni nje ya kiringe hicho akiwa anasubiri zamu yake ifike. Alikuwa na watu wengi mno siku hiyo, na tena karibia wote walikuwa ni wasichana, na wengi kesi zao zilikuwa ni za mapenzi tu. Wenye kuiba wanaume za watu walikuwepo, wenye kuomba wafunge wapenzi wao pia walikuwepo, hata wale wenye kutafuta limbwata hawakukosekana pia.
Na mara baada ya kusota kwa muda mrefu kwenye foleni, mteja mwanaume akiwa peke yake, hatimaye zamu yake ilifika. Akajinyanyua kutoka kwenye kijumba cha mapumziko alichokuwa ameketi, akazianza hatua kuelekea ndani ya kilinge kile. Alifanikiwa kuzama ndani. Karibu kae. Aliketi chini huku akiwa anakunja miguu yake. Mganga alinyanyua uso wake akiwa anamtazama. Boko au Ndende? Bila shaka sijakosea eh? Mganga ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha mazungumzo mara baada ya Boko kuketi pale chini. Ndio mimi mtaalamu, alijibu vile Boko huku akiwa anaacha tabasamu. Naam. Ulifuatisha kama nilivyokuelekeza? Ndio mtaalamu. Lakini kuna shida moja hivi mtaalamu. Elezea. Bwana, yule kijana mke wake amefariki. Nani? Mjomba wako? Ndio. Mke wake amefariki leo mara baada ya kupata ajali ya bodaboda akiwa kazini. Sasa nikashindwa kuelewa huko ndiko kumtaabisha huyu mpwa wangu kama alivyonieleza au maana sielewelewi kabisa. Mganga aliangua kicheko huku akiwa anamtazama Boko mara baada ya maelezo yake. Boko alibaki akiwa anamtazama tu mganga. Uso wake ulikuwa unaonyesha kutaka ufafanuzi zaidi kwa kile ambacho alikuwa amemueleza mganga. Mganga alikatisha kicheko kile kwa akiwa analijenga tabasamu kabla ya kuzungumza kwa maneno ambayo yaliyotumia lugha yalikuwa na lugha ngeni kabisa kwa Boko. Mama na mkaja mwanae veshengana. Baada ya mganga kutamka kauli hiyo, alibaki kimya akiwa anatazamisha uso wake usoni mwa Boko kwa akiwa anaachia tabasamu pana. Boko naye alibaki kimya tu akiwa anajaribu kutafakari kauli ile ya mganga, lakini hakuna chochote alichoambulia kutoka kwenye kauli ile. Ndipo ikabidi aachie swali. Unamaanisha nini mtaalamu? Safi sana. Nilitegemea utauliza swali kama hilo. Mganga alizungumza vile kwa akiwa anachukua kibuyu chake na kisha kukisogeza karibu yake. Aligeuza uso wake kumtazama Boko. Mpwa wako yuko kwenye matatizo makubwa sana kuliko hata hiyo nyumba ambayo unampigania ili uishi wewe. Matatizo makubwa mno. Boko aliyameza kuone mate yake kwa nguvu mara baada ya kusikia maneno hayo, huku akiwa anamtazama mzee Ndimbo kwa macho aliyokuwa anaonyesha mshangao. Ndimbo aliendelea kuzungumza tu. Kwa msaada wako, dada yako Bi Mwamtuma amefanikisha kumaliza mchezo, kwa sababu ilikuwa ni mpango wake wa muda mrefu sana kumsambaratisha mkewe ili ampenyeze kibaraka wake kwa mwanaye, na hapo alijua kwamba itakuwa na wepesi mkoba wake kuutua kwa kijana wake Forogo. Akanyamaza kidogo kwa akiwa anamtazama Boko kwa macho yake ya kiganga, na kisha akaendelea kuzungumza. Yeye ndio aliyomaliza mchezo kiulaini kabisa, na hivi ninavyokuambia zitapita siku tatu utasikia mpwa wako huyu huyu ambaye unaishi katika nyumba yake anaoa. Usishangae kwa sababu tayari akili ya mjomba wako itakuwa imeshavurugwa. Hatusikia chochote lakini kutoka kwa mama yake na mkewe mtarajiwa tu. Alinyamaza kidogo mganga na kumeza funda la mate huku akiwa anamtazama Boko aliyebaki kwenye hamaki mara baada ya maneno hayo. Boko alibaki tu anaguna huku akiwa anainamisha uso wake chini kabla ya kuinua kumtazama mganga. Kwa hiyo mtaalamu, inakuwaje sasa swala la nyumba mara baada ya kuoa? Haitoleta nongwa kweli? Ikawa ndio sababu ya kutolewa pale? Mzee Ndembo aliganda kidogo akiwa anamtazama Boko kwa macho aliyokuwa anaonyesha hasira. Unajua kwamba mizimu imechukia sana kwa kitendo cha wao kuhusika katika kafara ya mtu mwingine? Usisahau kwamba wewe ndiye sababu ya kufariki kwa huyo mama eh? Wala mizimu yangu haijawahi kufanya kazi ya kuua wala kusababisha kifo zaidi ya kutaabisha tu. Na bado naulizia ujinga iliyopelekea mizimu yangu ipoteze uhai wa mwanamama asiyokuwa na hatia. Hivi kichwani zipo kweli wewe? Zimetimia? Mzee Boko alibaki tu ameinamisha uso wake chini akiona aibu kwa yale yote ambayo mganga alikuwa anazungumza. Hebu naomba uondoke. Ndembo alizungumza vile huku uso wake ukimaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Boko alijaribu sana kufunua kinywa chake na kujitetea, lakini wapi? Mzee Ndembo hakutaka kabisa kumuelewa. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kujinyanyua pale chini ambapo alikuwa amekaa na kuondoka. Akazielekeza hatua zake za miguu yake mlangoni kabla ya kutoka nje na kuweka viatu vyake kwenye nyayo zake alivyokuwa ameviacha kabla mlangoni. Kilichoendelea Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Hii inaitwa Ndumba.